Mbele yenu naitwa Medot Mashaka Medot, mkurugenzi wa taasisi ya Sisi Tanzania, taasisi yenye makao yake makuu jijini Dodoma na ikifanya kazi katika mikoa yote 26 ya Tanzania bara. Taasisi yetu ya Sisi Tanzania inafanya vitu vikubwa vitatu. Cha kwanza ikiwa ni kuwa mobilize vijana, kufanya youth mobilization, na ndio maana imekuwa ni taasisi yenye wanachama almost 14,044, tukiwa tumeenea katika mikoa 26, lakini pia ni taasisi inayofuatiliwa na vijana takribani 100,000 na zaidi. Na leo kwa nini tumekutana hapa ndugu zangu waandishi wa habari, ni kutokana na hili jambo linaloendelea na ambalo sisi kama taasisi tumeona ni jambo ambalo lina vigezo vyote vya kama taasisi kutoka mbele na kukemea kutokana na umomonyofu wa maadili ambayo inaweza ikaenda kusababishwa na jambo hili. Wote tumekuwa ni mashahidi na natumaini pia jamii kubwa ya Watanzania ni watumiaji wa mitandao ya kijamii. Na hivi punde wiki moja iliyopita ndugu zetu wa mtandao wa X ambao zamani ulikuwa ukijulikana kama mtandao wa Twitter wamefanya update ya policy yao na kuweka ruhusa ya kupandisha content au maudhui yenye dhamira potofu au maudhui ambayo kwa lugha ya kigeni wanasema adult content, kwa maana ya pornography au video za ngono. Sasa sisi kama taasisi ya Sisi Tanzania ambao tunadili na vijana na tukiwa tuna matumaini makubwa sana kwamba taifa letu hili linajengwa na vijana wa leo na vijana wa kesho, tukiwa tuna maana ya wadogo zetu na watoto wetu ambao wanakuja. Kubadilishwa kwa sera hii ya Twitter, I mean mtandao wa X, tumeiangalia kwa namna ya tofauti, na leo tumekutana hapa ili kuelezea kwa namna gani tumeguswa na tunaona sio jambo sahihi katika jamii yetu ya Kitanzania. Tukiangalia takwimu za trending ya addiction ya uangalizi wa video za kingono, tunaona ni kitu ambacho kimewaathiri kwa kiasi kikubwa sana vijana wadogo kuanzia miaka 12 mpaka miaka 22. Na tukiangalia pia trending ya matumizi ya mitandao ya kijamii especially kwa taifa letu la Tanzania, tunaona mwingiliano mkubwa sana wa matumizi ya mitandao ya kijamii unaanzia pia kwa vijana wa kuanzia miaka 12 na kuendelea mpaka vijana wa kuanzia miaka 35 na kuendelea. Kwa hiyo tukiangalia hii gap ya hapa katikati, tunaona accessibility ya mitandao ya kijamii kwa vijana wadogo na ambao wanakuwa na ambao bado mbongo zao zina lumu ya kuendelea kupokea maarifa ya kujifunza, kukuza na kupandikiza attitude au na tabia zao za kila siku, wana access ya kutumia mitandao hii ya kijamii. Kwa kuweka sera hii na ambayo inaenda kuruhusu moja kwa moja kijana kuweza kuaccess video zisizo na maadili kwa taifa letu, tunaona imeenda kugusa pabaya kwenye mmomonyoko, kwenye stability ya taifa letu la leo, lakini pia taifa letu la kesho, tukimaanisha vijana wanaokua. Na tumekuwa pia tukiona trending ambayo inaendelea kwenye jamii zetu. Kumekuwa kuna ongezeko kubwa sana la unyanyasaji wa kijinsia, kumekuwa kuna ongezeko kubwa sana la ulawiti, kumekuwa kuna ongezeko kubwa sana la unyanyasaji wa kingono kwa watoto, lakini pia kwa watu wazima. Vitu kama hivi kama taifa lazima tukae tujiulize vinasababishwa na nini. Na sisi kama taasisi na ambao tunafanya kazi na vijana pia tunawaona, tunaziangalia na tunaziobserve tabia za vijana wetu tunaofanya nao kazi kuanzia kwenye ngazi ya kata mpaka kwenye ngazi ya taifa. Tunayaona mabadiliko ya kitabia ambayo sisi kama taasisi yanatutisha na leo yametusukuma kutoka mbele kukemea. Mabadiliko haya ya kitabia kwa vijana wetu yanasababishwa na vitu vingi sana, lakini kikubwa zaidi ni maendeleo. Maendeleo haya na ambayo sisi tunaweza tukaamua kuyapokea kwa namna hasi na yakaenda yakatuharibia. Maendeleo ni kitu kizuri, ukuaji na accessibility ya mitandao ya kijamii ni kitu kizuri sana, kwa sababu mitandao ya kijamii kimekuwa ni kitu kinachotumika sana kwa mazungumzo au kwa urushiaji wa taarifa rasmi, lakini pia na usio rasmi, kwa maana katika makundi zogozi na vitu vingine. Kwa hiyo kimekuwa ni kitu ambacho kinaturahisishia sisi kupata taarifa, lakini lazima pia kiwe ni kitu ambacho tunaweza kukicontrol ili kisiweze kuharibu misingi, taratibu, Tamaduni na the way wa Tanzania tumeendelea kukua, tumeendelea kujifunza na tumeendelea kulilea taifa letu kwenye kesho tunayoitazamia. Kwa hiyo sisi kama taasisi tumekaa na tumefanya kikao chetu jana tukijumlisha viongozi wote wa taasisi katika ngazi ya taifa, lakini pia katika ngazi ya mikoa, na tumekuja na adhimio. Na adhimio letu ni kuleta mapendekezo kwa serikali na kwa mamlaka husika. Na tayari tumeandika barua ambayo itaenda kuwasilishwa TCRA kwa mkurugenzi wetu Bwana Jabil Bakal, lakini pia tumeandika barua ambayo tutaipeleka moja kwa moja kwenye Wizara ya Habari kwa kaka yetu Mheshimiwa Nape Nnauye, tukiwa tunaelekeza na tunatoa ushauri na tunatoa mapendekezo kwa serikali kuweza kuiangalia hii mitandao ya kijamii, hususan huu mtandao wa X. Nadhani hata jina lake lilivyokaa limekaa kimashaka, lakini jina tusizungumze nalo, content kinachotoka mule ndani ndio kinatugusa zaidi. Tuende serikali yetu iende ikaangalie ni kwa namna gani tunaweza tukaicontrol hii mitandao kutoharibu maisha ya vijana wetu. Matumizi au uangaliaji wa X umekuwa na addiction, ni kitu ambacho ni sawa sawa na ilivyokuwa pombe, ni sawa sawa na ilivyokuwa sigara, ni sawa sawa na ilivyokuwa mihadarati mingine kama madawa ya kulevya, na ndio the way inavyotumika kuharibu pia mentality za vijana wetu. Na kikubwa zaidi, kitu hiki kinaenda kuua ufikiri. Uwezo wa binadamu kufikiri unaharibika sana kwa uangaliaji wa video za ngono. Nadhani Watanzania wenzangu wote watakuwa mashahidi, na wakipita kufanya research mbalimbali, kuna data zinazosapoti kitu hiki. Sisi kama taifa tunalipokeaje hili? Sisi kama taasisi ya Sisi Tanzania, na ambao tuna slogan yetu inasema kijana ongea na mwenzio, tumeamua kulichukua hili na kuliweka mabegani, kulivalia kidete kweli kweli, kuhakikisha kwamba mitandao hii ovu na ambayo imeanza kupandikiza nia ovu kwa Watanzania na especially vijana na watoto wetu inakoma na haiendelei kufanya uharibifu huu. Kwa tukiwa tumeita leo ndugu zetu waandishi wa habari, ni waombe Watanzania wote, lakini pia ni waombe waandishi wa habari kwamba nyinyi mna nafasi kubwa sana ya kuona ni kwa namna gani mnaweza kuzicontrol hizi information zinazopanda. Sasa hivi ukichukua simu yako ya kiganjani na ukabonyeza mtandao wa X, kitu cha kwanza utakachoanza kukutana nacho kinaweza kikakushangaza, kwa sababu kuingia haijalishi umefollow haujafollow, utaanza kukutana na content ambazo zina mahusiano ya moja kwa moja na mitandao ya ngono. Kwa sababu gani? Kwa sababu limekuwa ni jambo huru, na jambo huru hili ambalo sisi watoto wetu wanatumia hii mitandao ya X. Vijana sasa hivi tunatumia hii mitandao ya X, Instagram, Twitter na mingine kushare taarifa. Ni sehemu ambazo tunaingia, tunajua kabisa kuna vijana wetu wengine au kuna vijana wengine wa Kitanzania wanatengeneza hela. Hii mitandao ya kijamii imekuwa ni moja kati ya sehemu yao, ni moja kati ya ajira yao kutokana na vitu wanavyovifanya. Na tunatambua pia mchango mkubwa ambao wanaufanya katika kuendelea kukuza teknolojia yetu nchini. Lakini je, kweli tunakubaliana kutovicontrol vyombo hivi? Tunakubaliana kuacha Tanzania katika mitandao ya kijamii kuwa huria namna hii, tukizungumzia kwamba ni maendeleo? Maendeleo ni kitu ambacho sisi wote tunapenda, lakini maendeleo tukishindwa kuya control ni sawasawa tu na kuwa mbwa mzuri nyumbani, hana nywele za kutosha. Ukishindwa kumcontrol, kesho ataanza kuingia sebleni, kesho kutwa chumbani, kesho kutwa utakuta amejisaidia kwenye kitanda, kwa sababu control ni kitu ambacho kama taifa tunatakiwa tuwe nacho kwa kila kitu tunachokiruhusu kuingia nchini kwetu. Kwa sisi kama taasisi, ningependa kuliweka hili nikiwa nawakilisha vijana wenzangu wote wanachama wa taasisi ya Sisi Tanzania, nikiwa kama mkurugenzi wao, wanachama 14,442, lakini pia na wakereketwa wote wa vijana au wakereketwa wote wa maendeleo ya vijana ambao tumekuwa tukifanya nao kazi, vijana walio wanachama na wasio wanachama, na ambao ni takriban 100,000 na plus. Hili jambo kama taasisi tunalikemea na kulionya, na tunatoa rai na tunaomba, tunaleta pendekezo kama barua ambazo tayari tumeshaziandika kwenda kuwasilisha kwenye mamlaka husika TCRA, lakini pamoja na wizara. Tunamuomba mama yetu kipenzi Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, tunatambua kazi kubwa unayoifanya ikiendelea kuleta maendeleo na ukuaji wa kiteknolojia nchini kwetu, lakini pia tunakuomba vyombo vyako viweze kuliangalia kwa makini jambo hili la uruhusuji wa maudhui yenye video au yenye picha za ngono kwenye mitandao ya kijamii. Na tumeita mitandao ya kijamii kwa sababu inayotumia ni jamii. Faida inapata jamii na hasara pia inapata jamii. Kwa rais wetu, nilete hili ombi kwako kama vijana wako, tukuombe sana tujaribu kuiangalia hii mitandao, na ikiwezekana kama mitandao ikishindwa kubadilisha sera zake kuendana na namna Tanzania tunavyotaka iende, tunaweza tukakubaliana kama taifa kwamba kitu A tunataka lakini kitu B hatutaki. Kwa ukileta kitu Tanzania kikashindwa kukidhi vigezo vya namna tulivyojipangia kuoperate, tunaweza tukakubaliana tu tukaachana hapo, kwa sababu tuna mitandao mingine. Natumaini vijana wetu wanaweza wakaendelea kutafuta hela kwenye mitandao mingine. Haitakuwa rahisi, lakini kwa ajili ya kulinda kizazi cha leo na kesho, tunakuomba sana Mheshimiwa Rais uiangalie mitandao hii, na kama itashindwa kubadilisha sera zao, basi tuifungie, tubaki na mitandao na ambayo ina sapoti au inaendana na maadili ya Mtanzania. Ukiziachia hivi vitaendelea kupenyezwa vitu na ambavyo hatuvielewi kwenye simu zetu. Tutakuja kuangalia tabia za vijana wetu zimebadilika na hatujui changamoto ni nini. Tutalaumu mashuleni, lakini kumbe watoto wanazitoa hizi tabia mitandaoni na kuzipeleka mashuleni. Tutalaumu jamii inayotuzunguka, kumbe jamii iliyoko huko duniani na ambao watoto wetu wana access ya kutembea kwenye hiyo mitandao wanajifunza vingi kuliko wanavyojifunza nyumbani na shuleni. Kwa hiyo tulichukua hili kama taasisi, tunakemea na hatutakubali kuungana mkono na mtu yoyote anayeliunga mkono jambo hili. Tunaomba hii mitandao ikiwezekana ifungwe, ikiwezekana ibadilishe sera zake kama tulivyokuwa tunaendelea kufanya nayo kazi kipindi cha awali kabla ya kuweka sera hizi ovu. Wakibadilisha tutaendelea, wakishindwa tuachane nao, tuendelee na shughuli nyingine za mitandao mingine. Kwa niwashukuru sana kwa kufika hapa, na ninatumaini jambo hili litatiliwa mkazo na nyinyi waandishi wa habari, lakini pia wazazi wanaonisikiliza majumbani, lakini pia walimu wanaonisikiliza mashuleni na jamii, kwa sababu mtoto pia ni wa jamii na jamii inayotuzunguka. Kila mtu kwa nafasi yake apaze sauti kukemea jambo hili ovu, na kwa pamoja tukiungana kama taifa tutaweza kuikwamua nchi yetu kutoka kwenye mambo haya na ambayo yanaenda kumomonyosha maadili ya taifa letu. Tunachokihitaji sisi ni kufutwa kwa mitandao yote ya kijamii. Inawezekana isiwe ni X tu, inawezekana ikawa kuna mitandao ya kijamii mingine pia ambayo katika sera zake inaruhusu upandishwaji wa hizi adult content au pornography au video za ngono. Kwetu sisi tunaona ni kutoizingatia, kwa sababu ukijaribu kuangalia moja kati ya majukumu elekezi kabisa ya mamlaka ya TCRA katika sheria yake namba 12 ya mwaka 2003 ni kulinda maslahi ya mtumiaji. Jamii inatumia mitandao hii ya kijamii. Maslahi ya jamii katika makuzi, katika ulindaji wa maadili iko wapi? Na kama mitandao hii ya kijamii imeshindwa kuendana na maadili ya Mtanzania, hatuna haja ya kuwa nayo. Kwa hiyo kama taasisi tunapendekeza mitandao yote ya kijamii X na mingine yote ya kijamii ambayo kama taifa na kama mamlaka itajiridhisha kuwa hiko kinyume na ina sera zisizofaa kwa taifa letu, tuifute. Kama taasisi tutaunga mkono juhudi hizo za serikali, na kwa manufaa ya vijana na watoto tuko hapa kuunga mkono maamuzi hilo kama litafanywa na serikali, na ndiko tunachotoa rai kwa serikali kuiangalia kufunga mitandao yote ambayo iko kinyume na maadili yetu. Walishawahi sema usipoziba ufa utajenga ukuta. Kwa tunachokiangalia sisi hapa kama taasisi ni kuona ni kwa namna gani tunauziba ufa kabla huko mbeleni hatujaja kujenga ukuta. Na tukizungumza pia, nadhani pia niligusia hapa, tunatambua vijana wengi sasa hivi wamejiajiri kwenye hii mitandao ya kijamii. Content creators wanatengeneza vitu mbalimbali na wanapata kipato kupitia namna hii. Lakini pia tumeliangalia kwa kina ni kwa namna gani Au ni kwa idadi gani vijana hawa ambao wameinvest kwenye mitandao hii ya kijamii, ni kwa wingi kiasi gani, na ni kwa wingi kiasi gani na ambao vijana wetu wadogo kuanzia miaka 12 mpaka 18 wana access ya mitandao hii ya kijamii. Unakuja kugundua kuna access kubwa zaidi ya mitandao ya kijamii kwa watoto kuanzia miaka 12 mpaka 18 na ambao wanaingia kwenye tabaka la kuathirika zaidi na hizi content za kikubwa au hizi content za ngono zinazopandishwa kwenye mitandao hii. Kwa tunaweza tukajikuta tunasema ngoja tuendelee na vijana wetu waendelee kupata kipato chao kupitia mitandao hii ya kijamii, lakini tukaua vijana wengi wa kesho na ambao wao ndio warisi wapokea bendera wa Tanzania na kuliendesha hili gurudumu la maendeleo. Tukawa tuna kizazi goigoi baada ya miaka 15 ijayo, tukawa tuna kizazi ambacho hakifikirii vizuri, tukawa tuna kizazi ambacho akili yake imeshaharibika kutokana na hizi content. Tukawa tuna kizazi ambacho tukashindwa kukitegemea, hata ikashindwa kuwa ma content creator kama hao ambao tuonao sasa hivi, tunaweza tukaamua kuwalinda. Kwa kufanya hivi, na ndio maana hatujasema kwamba mitandao yote ni mibaya. Tumesema mitandao yote na ambayo sera zake inaruhusu upandishwaji au upatikanaji wa hizi video za ngono kiholela ifungiwe. Vijana wetu wanaweza wakaendelea kwenye mitandao mingine na ambayo inaendelea kuheshimu taratibu zetu na maadili yetu kama taifa. Sasa sisi tukileta ombi letu, ombi letu sio maelekezo ya mwisho. Sisi tumepeleka barua kutokana na kitu ambacho kama taasisi tumekiona kinatakiwa kifanyike. Lakini mamlaka zetu husika, kwa sababu wao ni wataalamu sana, wanaweza wakaopti kwa sababu kukaa nao kujadili, kwa sababu tunachokipigia makelele sisi ni uovu unaofanyika kwenye mitandao hiyo. Kwa kama TCRA watakuja au wizara itakuja na solution kwamba jamani, badala ya kuifungia tumefanya kitu A, B na C, au wamekubali kushusha au wamekubali kufuta polisi A, B na C, kwa namna hii tunaomba tuendelee nao, sisi hatutakuwa tuna tatizo, kwa sababu ukiangalia hii mitandao ya kijamii haijaanza kufanya kazi na Watanzania miaka miwili iliyopita au wiki moja iliyopita. Imeanza kufanya kazi miaka mingi. Kwa nini hakukuwa na hizo kelele? Kelele zimekuja sasa hivi kwa sababu sasa hivi kimeingia kitu ambacho sisi kama taifa au sisi kama vijana hatukubaliani nacho. Nadhani kwenye upande wa TCRA au mamlaka husika, naweza nisiwe mzungumzaji sana wa upande wao, lakini nikawa mzungumzaji sana wa upande wetu. Kwa nini vijana ili jambo tumeamua kulipigia kelele? Tumeamua kulipigia kelele kwa sababu asilimia kubwa ya watumiaji wa mitandao ya kijamii Tanzania ni vijana. Kwa hiyo kama likitokea tatizo, sisi tunaokuwa mtandaoni muda mwingi au vijana ambao ni watumiaji wakubwa ni watu wa kwanza kuliona. Kwa hiyo sisi tutakuwa watu wa kwanza kabisa kuathirika na hizi content. Na kwa nini tumetoka kuanza kupaza sauti zaidi? Kwa sababu sisi tumeanza kuyaona hizo changamoto. Utumiaji wa mitandao ya kijamii kwa umri kuanzia miaka labda 55 kuendelea 60, 70 ni idadi ndogo ukikompea na watumiaji wa mitandao ya kijamii kuanzia miaka niliyoitaja hapo 12 mpaka kufika kwenye miaka 40, 45. Kwa vijana wengi tumeweza kuona athari ya hiki kinachoendelea, na ndio maana tumetoka kupiga kelele na tukitoa rai yetu kwa mamlaka husika kureact. Na nizungumzie kidogo kwa nini labda TCRA hawajasema neno. Inawezekana wakawa wako katika utaratibu wao wa ndani. Siwezi kuwazungumzia sana kwa sababu pia sio msemaji wa TCRA. Na ndio maana tunachokizungumza sisi pia ni kuishinikiza mamlaka husika zitoke ziseme neno. Vijana wanaangamia na hizi content. Vijana wanapoteza nguvu kazi kutokana na hizi content. Tunatoa rai yetu, na ndio maana ya kuandika hizi barua ambazo tumesema tayari tumeshaandika kwa ajili ya kwenda TCRA, lakini kwa ajili ya kwenda wizarani. Tunataka wao watoke watupe uamuzi wao kama mamlaka husika ambazo ndio zenye mamlaka ya kusema tunaendelea au hatuendelei. Na kama zikija na taswira ya kusema tunaendelea bila marekebisho, sisi kama watumiaji na sisi kama waathirika hatutaendelea kukaa kimya wala hatutalizika na makubaliano hayo. Tutaendelea kupaza sauti mpaka tuone tunachokitazamia na ambacho ni mustakabali mzuri wa maadili yetu kama vijana, mustakabali mzuri wa nguvu kazi hii ya taifa kama vijana inakuwa taken in consideration katika kuona namna gani inalindwa Kwa ajili ya manufaa ya taifa na wala si vinginevyo.
Barua mshawapatia ama ndo mnaiandika nataka kumpeleka?
Barua tayari tumeshawapatia.
Na wakati mnapeleka mlioji hiki ambacho kinaendelea wamekiona au mliwapatia tu na wenyewe wamepokea wakaendelea na mambo?
Sasa kwa sababu sisi Tanzania ni taasisi na TCRA ni taasisi, na mbali na kufanya huu mkutano wa waandishi wa habari, na maana kutoa habari kwa umma juu ya ni vitu gani ambavyo kama taasisi tumefanya, mawasiliano kati ya taasisi yetu na taasisi ya TCRA yako formal. Na ndio maana sijazungumza kwamba nimempigia mkurugenzi kuzungumza naye kwenye hili. Hapana, nimesema tumepeleka barua. Tukipeleka barua tunabaki na nakala. TCRA tulileta barua kwenu juu ya lalamiko ABCD. Tukituma barua nyingine ya kukumbushia barua yenye kumbukumbu namba AB, tunakumbushia tulileta barua ya hivi, tunahitaji follow up ya jambo hili. Kwa hiyo tumeamua tuyaweke mawasiliano yetu haya katika mfumo formal, kwa sababu pia tunahitaji decision itakayotoka, hiyo ni decision formal na ambayo itaenda kuleta maslahi kwa tabaka la vijana, lakini pia kwa jamii kwa ujumla. Kwa hiyo tumepeleka barua hizi kama kupita kwenye proper channel, zisiwe story tulizozizungumza hewani, ila yeye ni mazungumzo ya kiofisi na ambayo tunaweza tukayafanyia follow up na tukapata feedback yake katika mfumo wa kiofisi.